Nikupe kisa kimoja, twende tukaombe. Punguza kidogo. Iko hivi. Ilikuwa ni siku ya gani? Ilikuwa siku nilifundisha mimi. Wangapi mnaikumbuka? Ilikuwa Jumaa ngapi? Ilikuwa Ijumaa? Jumanne. Ilikuwa Jumanne. Siku ya, nisikilize kwa makini twende tuombe ili ujue unaenda kumwombea nani. Noeli, nilikutana na wewe siku ile mnashoot movie, ilikuwa Jumaa ngapi? Ilikuwa Ijumaa. Ijumaa. Ilikuwa Ijumaa. Nilikutana na Noeli. Nikamwambia Noeli, akawa ananisimulia ndoto fulani. Nikamwambia hata mimi kuna ndoto fulani nimeota, kuna jambo Mungu anataka tulifanye. Nikamwambia ilikuwa tuko kwenye ibada kama hii, nikaona kuna mnyama amekuja kama simba hivi, simba. Sasa wale wageni kiroho mtakuwa mnashindwa kunielewa, lakini itabidi unielewe tu hivyo hivyo, unielewe. Amen. Akaja mnyama kama simba, akaja nje pale, si tuko hapa hapa na kanisa halijajengwa hivi, akaja akasimama nje pale. Aliposimama akaunguruma. Alipounguruma akasema hivi, akawa anataka kutafuna watu kanisani. Baadaye akasema tufanye mazungumzo. Yaani eti ni mnyama alafu anazungumza. Hujawahi kuota ng'ombe anakukimbiza anaongea? Kuna mwingine anasema nyoka. Yule mnyama akasema ili wewe upone uliopo hapo mbele, mimi sasa niachie hawa washirika wote, alafu mimi nikuachie wewe upone. Yaani wapotee wengi afu wapone huyo. Nikamwambia Noeli, kaa pa, hebu nenda kapambane naye. Upande huu kulikuwa kuna mahindi mengi sana, mengi sana. Sikiliza hiyo ndoto. Kuna mtu utanielewa kwa sababu hiki kitu ninachokiongea Mungu aga anawafunuliaga nyie bila wenyewe kujua. Na ndoto zinaweza kuwa ndoto ile ukashangaa mpaka wewe inakuhusu. Anga pakapa na mahindi kama ambavyo tumelima hapa. Tulikuwa tumelima. Sasa palikuwa sio masika. Nikawaambia watu simameni tutoke ili eneo, alafu mimi nirudi kuja kupigana. Eti tunataka kuondoka kama kanisa wote. Yule mnyama akawa kama anataka kuja kutuzuia. Nikamwambia Noeli, hebu nenda kapigane naye. Noeli alivyoenda kupigana naye, mimi nimewatoa watu, nimeenda nao mahali, nikamwambia kaeni hapa sasa, twende tukapigane. Natoka na kuja kuangalia hapo, huyo mnyama hayupo tena. Naona kwenye mahindi sasa huku huyo mnyama mahindi yanatikisika, wanapigana. Nilipofika akaniambia, nisikilize. Nilipofika akaniambia mkataba ni mmoja tu, unaniachia au yani unaniachia au nitafune. Yani akatoa kama maamuzi kama matatu hivi. Jambo lingine akasema ili nikuachie kuwa kama yani wachungaji wengine, yani ikija ibadani watu watie faraja, waombee, nani wape maneno yale ya faraja kwamba Mungu akutunze. Achana na kuombaomba. Kwani wewe lazima uwe unaita? Wenzio wanatenga ibada, wanaiandaa ibada kabla ya wiki mbili. Wewe ibada zako za kushtukiza tunakufumania yani. Kwa mfano unapokuja kwenye ibada hapa uelewi kwamba ni leo tunarudisha nini. Hatueleweki. Amen. Sasa tumerudisha nyota. Tumerudisha hiki. Baadaye hizo fujo fujo, baadaye akaanza kunitajia bana, nimesha kwanza nguvu zako nyingi nimezina nini, nime nini na nini na nini. Akawa anaongea. Lakini baadaye hiyo ndoto ikakatika. Sikuielewa maana yake. Nilimsimulia Noeli siku ya Ijumaa. Ikafika siku ya Jumatatu.
Siku ya Jumatatu. Ilikuwa Jumatatu eti? Jumatatu. Edina ni Jumatatu? Jumanne. Kumbuka ndoto nimeota, alafu ikaja kutokea Jumanne nikafundisha mimi kwa habari ya mkuu wa anga, kama mnakumbuka Farao. Nimepiga kwa habari ya Farao, vunja kwa habari ya Farao. Sasa tumemaliza ibada, ibada ilikuwa nzuri, nikaambia watu wa Mungu, Mungu awabariki, nendeni. Wanaondoka, mama mmoja akawa ananisimulia ndoto, Mama Kulwa. Sasa Mama Kulwa akawa ananisimulia ndoto, ananisimulia ndoto, ananiambia baba, baba, tunaongea. Ananisimulia ndoto. Ila wakati ananisimulia mimi tena nikaacha kumuona yeye. Si unaelewa? Yaani nikaacha kumuona yeye, nikaona nje yule mnyama amefika. Alipofika amekuja na watu. Akanambia watu wameshaondoka sasa. Yaani watu, na ndio maana usiwahi kuondoka ibadani. Yaani ile nenda na amani ya Bwana. Mama Festo ana njia yake moja, akishakula hii tu, ukija kuchungulia umuone kule. Sasa akawa amekuja, tulikwambia. Sasa nimekaa na mama nani, nikashtuka, sijui kama aliniona, Sasa kumbuka ananisimulia ndoto, nikasema labda mawazo haya. Wanakuja wanasogea. Nikasema hebu ngoja nikae chini, nikakaa. Sasa moyoni mwangu mimi nashangaa vitu hivyo. Mama Kulwa haoni. Monica haya. Monica unajua kazi zake. Anapamba Monica, anaenda huku, anafagia. Mimi naona wanakuja. Wamefika hapo, wakaingia mpaka hapo. Wamefika wakasema tumeshakuja. Tumeshakuja. Ile wamesogea, nikasema Kaambia Mama Monica nipishe kwanza. Kwa sababu naona hawa ambao niko nao hawaoni kwa muda huo. Amen. Nikamwambia hebu nipishe. Akaja Edina. Eti Edina anakuja akawapita pale pale. Akaja akaleta maji. Akanipa. Na wanasogea. Lengo na mazumuni, kwa nini unaombea? Kwa nini usiache ibada zile ibada za kawaida? Na kwa nini usituachie hawa watu, wewe wanakuhusu nini? Nikaona wanakuja, nikasema hapana. Unajua kuna muda unawaza wamepitaje? Unajua kuna hiyo unaweza ukakata wewe ukawaza hivi wamepitaje mpaka wamesogea mpaka hapa? Wamekujaje? Na muda huo mama na yeye yuko kwa mode kwenye vishada. Wanaonja tu. Hicho kishada hicho kina chumvi. Hicho. Wanakuja ila wananikaribia, nikasema hapana. Nikatoka hilo eneo nikakimbia madhabahuni. Nimekaa madhabahuni, eti wakafika wakakaa hapa hivyo. Wakasema tunakusubiri ushuke. Nikawaza kumbe ndo kuna tunakusubiri ushuke. Nikamwambia mwite Yohana haraka aje na pikipiki. Nikashuka nikakaa. Nikasema kwani hapa ndo utakaa mpaka mwisho? Pale pale mashambulizi yakaanza. Mashambulizi, mashambulizi. Hali ya kushambuliwa unaiona kabisa yani. Mashambulizi unayaona. Alipokuja Yohana nikasema sasa nawaona hawa. Nifanyaje? Je, nikitoka na mimi hivi watanishika? Nikatoka na mimi nikapita tena katikati yao. Eti wananiambia utaona tu, utaona tu, utaona tu, utaona. Nikaondoka nikapanda pikipiki ya Yohana na nikaenda.
Na tulikuwa tunampiga Farao. Nilichojifunza, hatuna haja ya kuomba matajiri fedha. Mungu amekuweka wewe kama hazina, na jukumu langu mimi ni kuhakikisha wewe unakuwa tajiri. Nakwambia ukweli, jukumu langu ni kuhakikisha wewe unafanikiwa. Ili tuthibitishie kwa nini mtu anakuja, kwa nini tulikuwa tunampiga Farao. Ina maana wakuu wa mji, hatujawahi kupata ugeni wa wakuu wa mji waliokuwepo. Nani alikuwepo? Mama nani ulikuwepo? Ulikuwepo wewe mama nani? Wanaweza kuelewa ilivyokuwa. Ibada ilikuwa ni nzuri, imeisha, imekaa vizuri. Nimemaliza nikaenda nyumbani. Nimefika nyumbani, mama ananiambia au kafanya check up? Nikamwambia no, hii sio check up, haya ni mashambulizi. Nikamwambia na ndio maana vizuri uwe na mtu muombaji nyumbani kwako. Hebu sema amen. Kaambia mama, ingawa mimi nakuombeaga leo, weka mkono hapa. Akaweka mkono, baadaye nikainuka nikaendelea na shughuli zingine, nikazima simu zangu zote. Lakini hebu waza, kuna nini? Na usiwaze hivi nini, we waza hivi, kwa nini hawa viumbe hawataki labda mama Mateo ni muombee? Kwa nini hawa viumbe hawataki labda Shabani ni muombee? Kwa nini hawa viumbe hawataki Eliza ni muombee? Hawa viumbe kwa nini hawataki Hamisi aombewe? Kuna nini? Lazima uwaze, kuna ajenda kwenye ulimwengu wa roho. Na wakati leo mimi nakuja nimejifunza kitu kimoja. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao Freemasonry iko kwenye ulimwengu huu, Illuminati ipo kwenye ulimwengu huu. Kwani Freemason iko nje ya nchi? Ipo humu. Wachawi humu, waganga humu, watu wa Mungu na wenyewe humu. Hebu sema amen. Umeona ameshachomoa maiki? Hebu waza, hebu sema amen. Hebu waza, wachawi humu, waganga humu, washirikina humu, wanatoa sadaka mpaka za watoto wao ili waendeleze maduka yao, na wewe upo humu humu. Ina maana ni kipigo baada ya kipigo ndio unapata. Pasipo kupigana hakuna utakachokipata. Wanangu, tumedhamiria. Tena walivyofanya hivyo ndo wamenichochea moto barabara kabisa, yani wamechochea moto barabara barabara, yani moto huu hauzimiki, moto huu hauzimiki. Lazima nihakikishe kuna mtu anapenya kwa jina la Yesu. Lazima nihakikishe kuna mtu anastawi kwa jina la Yesu. Lazima nihakikishe kuna mtu anamiliki chombo cha usafiri kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Mpaka ratiba za ibada zitabadilika. Hivi unajua kwa nini? Kuna mwingine anawaza hivi, kuna mwingine anawaza hivi, baba, hivi mbona makao makuu ibada zao zinachelewa? Hawajui wanatuchelewesha. Wenzao ndo muda wanatoka makazini, maduka, wana mafremu, wana maduka, wanafunga saa 12. Tukibarikiwa hapa utashangaa, utashangaa tu mama Yohana anasema baba, nafunga duka langu saa 12. Saa 12 ndo vyombo vinafungwa. Si unaelewa? Nyumbani kuna gesi, umeiweka gesi pale nyumbani, mama Yohana, unafika unafungulia, unamwambia Yoha, Yoha, muda huo ni mkubwa. Una duka lako umeweka pale Kariakoo pale, duka pale umefungua, kuna flame iko pale Kariakoo inakusubiri. Hebu amka kwa jina la Yesu. Mimi nimejifunza sana, hebu sema amen. Neno alilolisema mtumishi wa Mungu Askofu Gideon la kweli, kwamba tupigane haraka ili chombo chako kiwahi kuja mapema. Hivi Mode asingepigana haraka kale kaduka angekapata kameshachakaa. Ina maana kwa Mode alikuwa anatembea, kumbe duka linamwambia la Mode. We Mode wewe, Mode na macheleani ameyabebelea. Anaenda anabeba vitenge, anaambia haya France kauze. France mwenyewe anaenda kesho siendi. Mungu anamwambia pigana haraka haraka, kuna duka hapa. Lazima tupigane wanangu, kuna vitu tumeandikiwa, bila kupigana hatutapata. Kuna afya tunazo zimeshikiliwa mahali, bila kupigana hatutapata. Na siku ya kupigana ni leo.
Nasema ni siku ya kupigana ni leo. Hebu simama juu. Raba kapa shanda raba kapa. Robo shanda raba kapa shata raba babandu. Rama kapa shata raba baba kapa raba bandu. Rama kapa shata raba baba baba. Roma kapa shanda raba baba baba shata raba baba. Rema kapa shata raba babandu kapa. Rama kapa shanda raba babandu. Wana wa Asaf tusogee mbele. Rama kapa shotorububu. Tuimbe wimbo mmoja kwa abudu. Rama kapa shanda raba bandu. Rama kapa shondorububu satara baba. Imando, hebu sema maneno haya. Hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba msamaha juu ya dhambi yoyote ambayo Bwana nimeitenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Leo hii ninatubu juu ya dhambi hiyo, juu ya dhambi hiyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba leo hii, leo hii, leo hii nikiingia vitani, kila vita nikapate kushinda kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Inua mikono yako juu tumwabudu Mungu kwa pamoja.